Uganda kufuzu michuano ya Chad. Jina lako alafu kuelekea kwenye hiyo mechi na kikosi cha mwalimu Paulus alichokitaja kwako wewe unakionaje?
Mimi naitwa Mudi Pizarro. Kikosi ni kizuri na nina uhakika kwamba timu yetu itafanya vizuri na haina shaka.
Okay.
Mimi mfano kwanza upande wa magolikipa wote ni wazuri, sina tatizo nao. Kwenye defense sina tatizo nalo, viungo sina tatizo nao. Washambuliaji kidogo nilikuwa na shida labda Sopu, labda kwa sababu aliumia, ndio kidogo inanipa kidogo shida, sijui pale anapangaje mwalimu, lakini kwenye swala la kushinda najua tutashinda.
Okay.
Yeah.
Watu wengi sasa hivi mwamko kwenye soka la Tanzania umekuwa mkubwa sana. Tofauti na miaka ya nyuma. Unadhani nini hasa kiboresho watu wawe na mapenzi pia ya dhati kwa timu yao ya taifa kuliko kwa vilabu?
Kwenye kuboresha, watu wanapenda soka na wanapenda timu zao, lakini bado hawajatia hamasa kubwa kwenye timu za taifa. Timu ya taifa inahitaji watu wajiandae kisaikolojia. Kisaikolojia manake lazima waziondoe ule ushabiki wa Simba na Yanga, wabakie na timu yao ya taifa na wasiangalie jezi. Wakiangalia jezi, kwa sababu wakienda away wanacheza wanatumia rangi ya njano ambaye ni ya Yanga Afrika. Wakija hapa kwetu wanatumia blue.
Azam.
Sasa inakuwa shida kidogo kwenye upande mwingine huku, watu kama wapenzi wa Simba lazima wajue ile ni bendera ya taifa. Bendera ya taifa ina rangi hizo ambazo kama nne: njano, blue na nyeusi na kijani. Kwa hiyo hizo zinatumika kama ni emblem ya taifa. Kwa hiyo wao wajue kwamba wanacheza na timu ya taifa. Sasa wakielezwa, nafikiri wapenzi wataelewa.
Okay.
Yeah.
Kwa vijana ambao umeona wamechaguliwa kwenye kikosi vijana 25 kwenye kikosi cha Taifa Stars. Kuna haja ya mawakala wao kuwaangalia zaidi kwenye kucheza soka la nje zaidi. Mfano mtu kama Sop tumeona wakati wa kombe la shirikisho la Azam Federation ndo watu kama wamemgundua pale. Wakati Sop alikuwa ni mchezaji wa siku nyingi tu na unaambiwa alitokea Simba B kama sikosei na kuja kwenda Coast na sasa hivi yupo Azam. Kuna haja ya mawakala wao kufanya jitihada za dhati kuweza kuwafanya wachezaji wao kujulikana, lakini kucheza soka zuri zaidi nje ya Tanzania.
Cha kwanza mchezaji mwenyewe anatakiwa atengeneze ile kujiamini kwake na ajue mimi sitakiwi kubakia Tanzania, natakiwa nikacheze nchi. Mchezaji akicheza vizuri, wakala anakuwa mwepesi sana kumuuza. Lakini kama mchezaji mwenyewe anataka kubaki Tanzania, ndio inakuwa shida. Kwanza jiamini mwenyewe kama mchezaji, alafu ndio unamtumia wakala. Wakala yeye anasema mimi nimesaini mkataba, wakala wangu ni fulani na mchezaji wangu ni fulani. Sasa akipigiwa simu tunamtaka mchezaji fulani, yeye ndo atajua anafanyaje, ile timu ni bora au sio bora. Lakini mchezaji anatakiwa ajitume mwenyewe kwa uwezo wake binafsi, usitegemee wakala. Wakala anakwambia tu maneno, wewe ndio unajua unatakiwa ule vipi, ucheze vipi, mazoezi yako ya namna gani, na mwalimu wako anayekufundisha ndio anakupa mafundisho, hakuna kingine.
Okay. Cha kumalizia tu kuambia Watanzania tukifuzu hapa na pamoja na Uganda tutaendelekea kwenye sehemu ya pili kwenye CHAN. Watanzania mwimuko, zamani tulikuwa tunavaa jezi za Tanzania, siku hizi kama zimepungua, hazionekani.
Kwanza zisambazwe jezi na ziuzwe kwa bei ya chini kidogo, kwa sababu Watanzania wengi hali zao sio nzuri. Ukiuza jezi kama wewe unauza jezi za Simba na Yanga kwa 35,000 inakuwa shida, lakini kama jezi za Taifa Stars zinatakiwa ziuzwe sana sana 15,000 na ziwe nyingi. Kama watu wanazitoa China, na China ni bei rahisi, una sababu ya national team, timu ya taifa ukaiuza jezi kama za Yanga na Simba, wale ni wafanya biashara. Lakini Taifa Stars ni timu ya Taifa Stars na timu ya Watanzania. Kwa hiyo lazima wakiuza kwa bei ya chini, watu wote watavaa zile jezi na zipatikane kwa wingi. Hilo ndio kubwa.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Unasema unaitwa?
Naitwa Mudi Pizarro.
Okay, nimeongea na Mudi Pizarro, shabiki wa timu ya Taifa Stars nchini Tanzania. Tunaenda kucheza na Uganda. Anasema tukifuzu tunaenda CHAN. Lakini wakati huo huo jezi za Taifa Stars ziuzwe kwa bei ambayo kila Mtanzania ataweza kumudu. Yes, akimaanisha shilingi 15,000. Mimi hata ikiuzwa 10,000 nitanunua zote kwa kweli. Kwa sababu sasa hivi ukiwaza 35,000 kwa ukinunua Taifa Stars na timu yako kama 70,000 hivi. Kikawaida mtu hiyo pango ya nyumba kwa Mtanzania na hela ya kula. Mimi naitwa Lay Double T, hapa ni sisi.